na kadhalika na vitu vingine. Mimi account yangu kama unavyoona leo nahitaji kutoa pesa kiasi cha 600,000. Japokuwa kwenye account yangu kuna zaidi ya hiyo pesa, lakini nahitaji kutoa 600,000. Muone hiyo hela kama ni inatoka kweli au haitoki. Unaona kama hivyo account yangu ndo kama mnavyoiona hapo. Unaona kuna vitu ambavyo vipo kwenye account, kwenye hii account yetu kama unavyoviona vipo hapo. Unaona kama hivyo mnavyoviona hapo, kuna masuala ya malipo na nini. Leo nahitaji kutoa kiasi cha 600,000. Unaona kama hapo 680,000 natoa. Nahitaji kutoa 680,000 kama unavyoona hapo, ngoja tuone. Hapo sita sabini, kutoa 680,000. Kama hivyo mnavyoona. Na hiyo hela itaingia saa hii hii muda huu huu, yani hamna masuala ya kusubiri sana. Kama hapo hivyo ipo pending. Kama hivyo hapo, yes, pending. Kuna nyingine nishaitoa hapo chini hapo kama mnavyoiona, na nikalipwa hela yangu nikaenda kunywa supu. Hiyo ndio tu kunywa supu tu, msishangae. Na kama hivyo, hebu tusubiri hapo muone muamala hapo unavyoingia kwenye akaunti yangu muda huu huu. Hatukai sana, sio muda wa kuchelewesha. Hii hapo tayari imeshaingia kwenye akaunti yangu. Hebu tuonyeshe sasa, ngoja tufungue. Hii hapo, nadhani wote mmeona kama hivyo, nadhani wote mmeona kama hivi. Hii hapo hela 680,000 kutoka kwa App Pesa, kwa Moses Technology. Kama unavyoona hapo jamani, hii sio uongo, ni ukweli. Na naenda kuelekeza hizi pesa zinatoka wapi na nimekuwaje mpaka nimefikia hii hatua jamani. Haya, sasa nataka nionyeshe jinsi gani App Pesa inafanya kazi. Nataka nionyeshe jinsi gani hiyo 600,000, hiyo 700,000 nimepataje pataje na jinsi gani na hizo pesa zinatoka wapi. Maana kuna wengine wanaanza kujiuliza, oh, sijui hiyo hela inatoka wapi, kama sijui sio utapeli tu ni nini. Unaona, ngoja niwaambie kweli, App Pesa ni zaidi ya pesa, na kweli tunapiga pesa, wajanja wote tumeenda App Pesa. Leo nataka niwaonyeshe hizo pesa zinatoka wapi ambazo tunalipwa na kampuni, zinatoka wapi na malipo yanakuwaje. Ngoja tuonyeshe. Nifungue app yangu. App yangu ni kama hii. Hii nimefungua kwa ajili ya kuwaonyesha hizo, ya kuwaonyesha vitu vilivyomo ndani. Ni jinsi gani ukisha activate, yani hapo ni kuactivate tu account yako. Yani ulipie, ufanye tu malipo, yani ujisajili. Ukishajisajili unalipia tu 13,000. Ukishafanya malipo ya 13,000, ila naombeni kabla ukisha view hii video, kuna link nimeiweka hapo chini ya video yetu. Hiyo link ukishajisajili, please naomba kabla hujafanya chochote, naomba unitafute, kwa sababu usiponitafuta itakuletea shida kwenye upande wa kuactivate account yako. Kwa hiyo inabidi unitafute baada ya kufanya malipo au kabla ya kufanya malipo. Naomba unitafute kwanza mimi nikuelekeze, ili kusudi tuweze kuactivate account yako. Account yetu ni kama hii hapa hii, kama unavyoona mimi nimeweka 13,000 yangu hapo. Umeona? Kuna mambo mengi ambayo yapo ndani ya hii hapo. Umeona kama hivi. Kuna masuala ya timu, ukialika watu kuna malipo ambayo unalipwa. Umeona? Kuna masuala ya songesha, wale wazao mikopo. Humu unaweza kupata mikopo kwa sababu kampuni kama kampuni inakudhamini kama mwanachama wa kampuni ya App Pesa.
Umeona, inakudhamini na humu mikopo ni kuanzia 50,000 mpaka milioni 1. Umeona, wale ambao wa mikopo kama walikuwa wanahangaika na shida na unataka kufanya biashara na nini, sababu hii ni kampuni kubwa na inatambulika na serikali pia, na hatufanyi Tanzania tu, inafanyika hadi nchi zaidi ya nchi za nje ya Afrika. Umeona. Kwa hiyo nikisema hivyo najua utakuwa unanielewa Afrika kunakuwa kuna nchi ngapi kujumlisha na hii Tanzania, kujumlisha na hizo nchi nyingine. Kwa hiyo kama hivyo, hii ni kampuni kubwa inayofahamika. Umeona. Kwa hiyo kuna masuala ya bidhaa zipo humu, kuna bidhaa zinauzwa. Kuna masuala ya mikopo kama hivi nilivyoonyesha, kuna masuala ya sokabeti. Sokabeti ni masuala ya kuna mechi ambazo zinatolewa zinawekwa kama free bet. Kuna kodi ambazo mnaonyesha tuseme zile tips au tips ambazo ni kwa wale wazee wa kubeti, kuna mechi humu unapewa za uhakika za kila siku. Umeona. Na masuala ya sell idea. Hapo sell idea, kwa mfano kama una biashara yako unaamua kutangaza, unahitaji kutangaza, unatangaza biashara yako hapo. Kuna masuala ya TikTok, Instagram, FB, una spin, kuna matangazo mbalimbali, kuna video hapo za YouTube unaangalia, mambo kadhalika kama hivyo ninavyoonyesha. Sasa ngoja nielekeze hizo pesa zinatoka wapi. Hizo pesa zinatoka kwa watu ambao, kwa sababu hii ni kampuni kubwa, kuna watu ambao wanahitaji kukuza akaunti zao. Kwa mfano kama hivyo vilivyoorodheshwa hapo, kuna akaunti za YouTube, kuna akaunti za Instagram, kuna akaunti za TikTok. Watu wamefungua na wanahitaji kukuza akaunti zao. Kwa hiyo tunachoamua kufanya, hii kama kampuni ya Pesa inafanya biashara au inaweka mkataba na wale ambao wanahitaji kukuza akaunti zao. Kuna kuta ambao wanahitaji kukuza akaunti zao, kuna malipo ambao wanafanya, ambao wanahitaji, labda wanasema bwana anahitaji viewers kiasi kadhaa, umeona, ambao wao ndio wanasema sijui viewers vya kununua. Lakini kwa wale wanaosema sijui viewers wa kununua, sijui inategemea, kwa wale ambao wanasema sijui viewers ukinunua sijui unaua akaunti yako sijui na nini, wanakuwa viewers uongo. Hapana, viewers ndio wanatoka sasa kwa mfumo kama huu, ambapo Appopesa inafanya biashara na wale ambao wanafanya biashara ambao ndio ambao wanafanya biashara. Kuna watu ambao wanafanya biashara na Pesa ambao wakishafanya biashara na watu wa Pesa, wanachoamua wenyewe, wanachofanya wenyewe ndio hivyo kwamba labda mtu anatoa video yake na anafanya malipo kwamba nataka viewers wafike kiasi kadhaa, wanafanya malipo. Wakishafanya malipo ndipo hizo video zao ambazo zinakuwa zimeuploadiwa, wameziupload, wanaziupload kwenye hii app Pesa, ambapo wewe sasa ukija kuview, wewe ambao umeactivate account yako, ambao sasa ukishakuja kuview unamsaidia kukuza account yule ambaye amefanya malipo kwa ajili ya kukuza account yake. Kwa hiyo na wewe ili kusudi usiache bure, ndio hivyo unafanya, unalipwa, ambapo kila video unalipwa kuanzia 500 kulingana na dakika au masaa ya video, kuanzia 500 na kuendelea mpaka 10,000, kwa sababu kuna zile zingine unakuta video na saa zima, umeona, unakuwa una view, ndio hivyo, ambazo sasa zimepostiwa kwenye masuala ya TikTok, Instagram, FB, unakuwa kadhalika kama hivyo, kama mnavyoona hapo. Kuna siku ya kuna kuspini, huo una spini zaidi ya mara 5. Umeona, una spini tu, yani ni kuspini tu mpaka ukispini humu kuna zaidi ya faida ambayo unapata kuanzia 1,000 mpaka 20,000. Umeona hapo kwa mfano kama hapa kuna bidhaa, kuna bidhaa mbalimbali ambazo zinauzwa. Umeona hizo bidhaa kuna watu wanaposti, hawaposti bure hizo bidhaa zao. Umeona kama hivyo mnavyoona hizo bidhaa ambazo mnazoziona hapo, watu hawaposti bure hizo account, hizo bidhaa zao, wanafanya malipo na app Pesa. Wakishafanya malipo na app Pesa, wewe unayekuja kuview bidhaa kama hivyo. Umeona kuna bidhaa kama mnavyoona hapo, hizo bidhaa waliopost hizo wote wanafanya wanalipia, wanaweka matangazo yao hapo. Akishalipia na kuweka matangazo yao hapo kama mnavyoona, au malipo atakayofanya sio kwamba atabaki moja kwa moja na kampuni, ndio ambayo atakuja sasa hiyo kampuni ndio itakuja sasa kukulipa wewe ambao umeziangalia hizo bidhaa na kadhalika. Kwa hiyo ndio kama hivyo, msiogope kufanya malipo.
Ukiomba linki, ukipewa linki, fanya malipo ili utengeneze pesa. Unaona, huko hamna utapeli wote unaofanyika, wala hamna mambo ya drama drama nyingi na nini. Ndio kama hivyo. Karibuni sana na nyewe muweze mfikie hatua kama niliofikia mimi. Unaona, pia kuna malipo ya kualika rafiki kama hivyo, kuanzia kutegemea na rafiki, na unalipo kulingana na rafiki zako. Alafu kuna ule mfumo wanasema, kuna ule mfumo watu walikuwa wanasema oh, sijui mpaka ualike rafiki, eti marafiki sijui rafiki wangapi ndio unalipo, ndio ulipo, hela zitoki bure, sina nini. Ngoja nielekeze kitu kimoja, hebu niwatoe wasiwasi, niwatoe kwenye hiyo changamoto ulionao, niwatoe kwenye hayo mawazo. Ipo hivi, hii kampuni kama kampuni, ukishaalika wenyewe wanachoamua kukualika kwenye upande, kukulipa kwenye upande wa watu, ni wanakulipa, ni kuna malipo ya mwezi, unaona, ambayo unapewa baada ya yani kuna malipo ambayo unapewa ambayo kila baada ya mwisho wa mwezi unalipwa kulingana na watu wako, unaona. Kwa mfano kama hapa, hebu ngoja tuonyeshe unalipwa vipi au watu unalipwa vipi. Kama unavyoona hapo, kuna kama umealika kuanzia watu 60 na kuendelea, kuna malipo kama hivyo, unalipwa 20,000 kila mwezi, yani kila mwezi kuna watu wanalipwa 50,000, kuna watu wanalipwa 100,000, kuna watu wanalipwa 500,000 hadi milioni 5 na kuendelea. Umeona? Hii hapo ni unalipwa kwa mwezi. Umeona? Kulingana na watu wako ulionao, ambao kila mwezi unakuwa unalipwa kama mshahara na kampuni. Umeona? Kwa sababu umefanya kazi kubwa ya kualika watu. Lakini bwana niambie, ndio hivyo, hela hazitoki tu kwa kualika watu, ila zinatoka kama nilivyoelekeza hapo kwa watu mbalimbali ambao wanafanya, ambao wanatangaza biashara zao humu, wanaposti video zao humu, wale ambao wanahitaji kukuza akaunti zao, wakifanya malipo, yale malipo sasa ndio ambayo yanakuja kukulipa wewe kutoka kwenye kampuni. Kwa hiyo karibuni sana, linki ipo hapo chini ya video hii, na pia jinsi ya kufungua akaunti yako, kuna video nimeshaweka link, kuna link hapo chini ya video, utaangalia jinsi gani ya kuactivate account yako. Lakini naombeni, kabla haujafanya malipo yoyote, naomba nitafute namba zangu naweka hapo chini, unaweza ukanipigia kwa haraka zaidi kama unahitaji kwa haraka zaidi. Kwa ukiona labda umenitumia message WhatsApp, ndio hivyo, mambo ni mengi, naweza nisipatikane au naweza nisijibu SMS yako labda, kwa sababu nina watu wengi ambao nawahudumia. Kwa hiyo ukihitaji huduma haraka zaidi unaweza ukanipigia pia. Nashukuru sana, karibuni APP PESA.